Habari.
Ah, yes.
Wacha nikwambie, leo sitaki salamu na sijisikii na wewe.
Yes. Hata mimi. Hata mimi.
Hata wewe.
Tumefanana.
Wacha nikwambie, mimi kuna mtu amenikasirisha sana. Tumekutana na yeye njiani, akaniuliza Igoki, kwani unikumbuki? Nikamwambia mimi sikukumbuki, please, vile unaniona hivi mimi sikukumbuki.
Wewe mbona umukumbuki?
Ai, simukumbuki kwa sababu simujui.
Unajua unakuwa na masarau sana we Igoki ya kutojua watu.
Sasa mimi nitajua kila mtu ako kwa hii Kenya.
Sasa ukisikia akikuuliza hivyo lazima mlikuwa naye mahali. Tuseme mlienda naye mahali mkakula, mkaenda naye mahali kwa gari, mlikuwa naye kwa lift. Lazima mnajuana, ama alikupea namba na haukusave.
Sasa siku hizi kweli Ole Msondoro umeinuka.
Makosa ni yako. Ha? Unajua?
Ai, umeendelea sana. Yaani unajua mpaka mambo ya lift. Sasa ndio unaniingilia. Lakini sasa nikwambie, hiyo ndio umefuata, rundi nayo.
Yes.
Kwa sababu huyo mtu mimi nilimuuliza, sasa mimi nitakukumbukaje na sijawahi kuona in my entire life.
Aha.
Unajua aliniambiaje? Ai, kwani wewe unikumbuki? Si ni mimi nilikuwa nikikusika ukiwa mtoto mdogo. Sasa mimi nikajiuliza, naweza kukumbukaje mtu na nilikuwa mtu mdogo, mtoto mdogo?
Hata kusema ukweli, hiyo ni ujinga. Hiyo.
Hiyo ni ujinga, ujinga ya kiwango ya juu.
Anafaa akuje akuambie, haya, nakukumbuka wewe, nilikubeba ukiwa mtoto. Lakini si akuulize swali, unanikumbuka? Hiyo ni makosa.
Lakini wacha nikwambie, unajua hii Kenya tuko na shida nyingi sana.
Ah, hakuna shida Kenya.
Iko kwa sababu watu hawana respect ya hii sadha.
Wapi? Why?
Unajua kwa nini?
Yes.
Kama mimi Ole Msondoro, kama Igoki nakujua na nakufahamu na ninakujua kukuona, sifai kukuja ni kuambush. Hiyo najua utaelewa ni nini.
Sielewi, sema na Kiswahili.
Hakuna haja ya kukuja ni kusike ovyo ovyo ama ni kugaragase na utaki kugaragaswa. Ni vizuri nikuje kwa heshima nikwambie Ole Msondoro, habari yako, nafurahi sana kwa vile ninakuonanga ukisunga ng'ombe kule kwenu na ninafurahi sana.
Mzuri.
Kuna watu wengine wako na tabia mbaya sana. Anakujanga anakugonga kofi, hata anaweza kukuangusha. Ah, si Ole Msondoro ni wewe. Sasa nikwambie, kama sio mimi umenijuaje ni Ole Msondoro?
Imagine.
Watu wako na maswali ingine haina mwelekeo.
Maswali hata kama jamaa ingine ananipigia simu kama anataka kulala. Hati sasa yeye ameniona mimi kwa TV. Anapigia mimi.
Ai, unakuanga kwa TV gani?
Hujuangi? Kuna saa anataka kwa TV.
Ai, usiniambie unaendanga kwa TV. Nimejua unaendanga kwa TV aje?
Aje?
Unakanyanga kitu unapanda juu ya TV.
Hapana. Naenda, unaona sasa ile umesema TV, ukijiangalia si unajiona.
Sasa nikwambie, watu wako na tabia mbaya sana. Please, na ningeomba sana watu wawase kutoheshimu watu wengine.
Yes.
Kama unijui, niambie unataka kunijua.
Yes.
Sio kukuja unanisumbua ama unaniambia kwa sababu unanijua nikununulie sai. Siku moja nitagonga mtu, nitagonga mtu sana.
Hata inafaa kuwa hivi. Kama yeye ndiye anakujua, yeye ndiye anafaa kununua chai.
Kwa sababu ya heshima.
Kwa sababu amekujua.
Amenijua.
Kwa sababu ikikuwa ati ni yule mtu yote anakujua, si basi utanunulia kila mtu chai.
Ni kweli.
Yes.
Na utakuwa masikini hohehahe.
Yes.
Na kwanza hii kitu ingine nao, watu kama hawajui kutumia simu watupe.
Kwa nini?
Wakina Geoffrey waambiwe, kama hujui kutumia simu yako tupa.
Lakini haunitaji kwa hiyo maneno.
Sikutaji, nimetaja watu wengine wenye tabia kama yako.
Ehe, endelea. Ehe.
Ukipiga simu ongea na mimi vizuri. Sio unaniambia ni aje umenitupa. Kama nimekutupa, kwa nini wewe huko unapiga simu yako hainanga ile kitu ya koro?
Enyewe ni ukweli.
Simu yako haina ile kakitu ya ngirini, upige, ufinye.
Na ni ukweli, ni ukweli. Unajua kwa nini nasema ni ukweli? Unapigia mtu simu, alafu anakuuliza mbona hauchukui na umechukua.
Na ukisikia nimeongea na wewe, nilikuwa nasukulia nikiwa wapi?
Imagine ati mbona hauchukui simu yangu na saa hiyo ndio mnaongea na yeye.
Watu waase.
Yes.
Waase, na kama ni tabia mbaya iasano nayo yote kabisa.
Yes.
Na kama ni kusimama kwa njia please watu kuongea. Usikuwe unaongea na actions. Wasa nikwambie, niliona mtu mwingine akielezana na ni kwa simu. Anafanya hivi simu, alafu anafanya hivi na ni kwa simu.
Alikuwa Masai.
Unafikiria alikuwa nani?
Lazima ikuwe ni Masai. Masai ndio tunaongeaga na simu hivyo. Niko salama kabisa doi. Hata sasa tutashunga ng'ombe. Ah, ile mbuzi imeenda fantei na ni simu.
Na unagonga mtu hivi, mtu mwingine karibu anianguse.
Alafu kuharibu mambo kabisa.
Yes.
Akiongea na hiyo simu, hata ajali ni nani ako karibu na yeye. Anaweza angusa mtu na anaweza hata tukana mtu na ni mtu huyo mwingine, na unajua ukisikia mtu amesema siri na anaita huyo mwingine, unajua atafikiria ni wewe.
Mnaweza anza vita.
Munaanza vita ambayo hujui zinaanza wapi. Please, kama hujui kutumia simu ambia wakina Geoffrey unatupa simu.
Yes. Mimi naomba serikali ingilie kati.
Ai, usiambie serikali ingilie kati.
Hiyo maneno.
Sio serikali ni kununulia simu.
Ninasema wanunue sasa simu, watengeneze simu, serikali ingilie kati, watengeneze simu ambayo haushiki na mkono. Simu ya kuweka, unaweka hivi kwa masikio hivi.
Aje.
Ama unaweka ile blada kama ya kushika pesa, unashikisha simu hapa hivi. Sasa unaongea simu ikiwa hapo.
Na kukata. Kukata utakata.
Unaambia huyo mwingine akate.